Sasa kuna mtu mmoja tulikutana naye mahali fulani, yeye watoto wake walikuja kwenye madhabahu, tukawa tunaomba nao, walikuwa watatu, alafu wazazi wake wote wapo wanaishi, ni watu ambao Mungu amewapa maisha mazuri ya kutosha. Na wale watoto, mmoja amemaliza masters, anazo masters kama mbili, mdogo wake ana masters moja, huyu mwingine amemaliza degree ndio ameapply masters. Lakini wamekaa miaka na miaka hawajapata kazi. Yule mkubwa ana miaka karibia 5 6 hajapata kazi, kila anakopata anaondolewa, anafukuzwa. Wakati tuko pale tunaomba, Roho Mtakatifu akaniambia baba yao. Nikamuuliza Mungu, baba yao amefanya nini? Akaniambia baba yao nilikuwa nimempa nafasi awe kama HR kwenye ofisi fulani. Kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo, alikuwa anawanyima wenye sifa ya kupata kazi, anawapa wasiokuwa na sifa ya kupata kazi kwa sababu ya maslahi yake binafsi. Kwa sababu hiyo hawa wanaitumikia adhabu ya baba yao. Baba yao yeye anaendelea na maisha yake, hajui wanachokutana nacho watoto kwa sababu yake. Tulipoingia kwenye maombi ya toba na tukaomba Mungu aondoe ile adhabu juu ya wale watoto, wakati wametoka hapo kanisani hawakutembea kilomita 1, yule mkubwa alipigiwa simu. Alipopigiwa simu akaambia, wewe ndio fulani? Akasema ndio. Akamwambia, kwa nini namba yako ni mwaka wa 3 haipatikani? Akauliza mwaka wa 3? Akasema hii namba yako ni mwaka wa 3 tunapiga haipatikani, kwa nini ulikuwa upatikani? Akasema hii namba yangu sijawahi kuacha kupatikana hata siku moja. Akasema hatujawahi kukupata, lakini sasa sisi ni ofisi fulani, tunakuhitaji kazini sasa hivi, sio kesho. Uko wapi? Akasema mahali alipo. Akaambia njoo ulivyo sasa hivi. Yule ndugu akaenda ofisini, walikuja na traki, amekuja kanisani kawaida, kwa sababu tuliwaita muda ya mchana, alikuja kawaida ili arudi nyumbani. Anaenda ofisini amevaa ndala. Anafika pale anamwambia ofisi yako ndio hii hapa, kila kitu cha kwako tunakijua, hatuhitaji tena kukuambia, na kesho kutwa una safari ya kikazi. Mtazame jirani yako. Nini kimefungua? Adhabu ilipoondoka, neema ya Bwana iliingia kwenye maisha yake. Hebu tumpigie Yesu makofi hapa.